Kuhusiana na swala la Young Africans na ishu ya bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga kushitakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na Juma Ali pamoja na Geoffrey Mwaipopo ambao jitambulisha kuwa ni wanachama wa klabu ya Young Africans na pia kushinda kesi hiyo iliyopelekwa katika mahakama hiyo, jambo ambalo limechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo. Nimemtafuta mwanasheria nguli Nduruma Majembe ambaye pia amekuwa akifuatilia sakata hili kwa undani na nakala ya hukumu ameipitia na kuisoma vizuri. Nduruma Majembe, karibu sana, tuambie kuhusiana na hili na jinsi lilivyo kesi ya msingi. Hapa tunaelewa nini na nini hasa kinapaswa kifanyike? Kwanza tupitishe kwenye kesi ya msingi ya hili ili watu waelewe kinachozungumzwa hapa.
Nafikiri wale watu wawili walikuwa wameomba, wamepeleka madai yao mahakamani, Ali Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo, walikuwa wanaiomba mahakama itangaze kwamba bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga ambayo iko kwenye madaraka haina mamlaka ya kisheria kuendesha shughuli za Yanga. Nafikiri walikuwa wanaomba kama itangaze kwamba shughuli zote zilizofanyikwa baada ya hao wajumbe kuwa wameteuliwa ambao wanadaiwa kwamba wako madarakani kinyume cha sheria, kwamba mahakama itangaze au itoe tamko kwamba vitu vyote walivyovifanya ni batili. Na kitu cha tatu nafikiri amesema hiyo bodi ambayo ipo kwa ajili ya kwenye katiba yao ya mwaka 68 ambayo imebadilishwa mwaka 2011, basi mahakama itangaze kwamba warudi ile bodi ya zamani ya wakurugenzi ya nani ya wadhamini warudi kwa ajili ya kufanya shughuli za klabu. Alafu nafikiri ya mwisho kama sijakosea inaongelea kuhusu mahakama kutoa amri kwamba bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga kwa katiba hiyo basi waite mkutano wa wanachama wote kwa ajili ya kuwa wajumbe wapya wa bodi. Kwa hiyo maana nyingine ni kwamba hii kesi inahusiana na wajumbe wa bodi. Inahusiana na wajumbe wa bodi, na wajumbe wa bodi wenyewe walioshtakiwa hapa ni bodi yenyewe, lakini ameshtakiwa Bi Fatuma Abeid Aman Karume kama mshtakiwa wa pili, Abeid Mohamed Abeid mshtakiwa wa tatu, na Jabiri Katundu kama mshtakiwa wa nne. Kwa hiyo hao ndio wadaiwa kwenye kesi. Wale wawili wa mwanzo niliwataja na hawa wanne. Kwa hiyo ni kesi ya hao dhidi ya bodi ya wakurugenzi. Hiyo ndio hukumu ambayo nimeona ikisambaa kwenye mitandao, na kama ndio hii unataka tuiongelee, tutaiongelea kwa muktadha wa hukumu yenyewe, na nitatoa tu tafsiri kwa namna ninavyoelewa kama mwanasheria.
Kwa hiyo hapo jina la Engineer Hersi halipo, yani kwamba haihusiki na rais wa klabu.
Sijaona na kutizama ni kwamba labda tuangalie kwa manufaa yako na manufaa ya wasikilizaji kwamba ni mahakama iliamua nini. Mahakama iliamua kwamba bodi ya wadhamini ya Yanga ambayo iko madarakani sasa haina mamlaka ya kuendelea na shughuli za Yanga. Hiyo ni bodi ya wadhamini. Na cha pili wakasema shughuli zote ambazo zimefanywa baada yao, kwamba yaani baada ya kuwepo madarakani, basi zenyewe ni hazina, wasema ni null and void, kwamba hazina nguvu ya kisheria. Lakini tatu wakasema bodi ya wakurugenzi ya klabu bodi ya wadhamini, bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga ambayo iko kwenye katiba ya mwaka 1968 na iliyorekebishwa mwaka 2011 inapaswa kurudi kuendelea na shughuli zake za kuiendesha klabu. Na cha Cha nne wakasema bodi ya wadhamini ya klabu chini ya katiba hiyo ya mwaka huu ambayo nilikuwa nimeutaja iweze kuratibu, kuita na kuhakikisha kwamba mkutano wa wanachama unaitwa au unaitishwa kwa ajili ya kuchagua wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa kama kwa muktadha wa hukumu yenyewe hii linahusiana na bodi ya wadhamini. Kwa hiyo injinia, mimi naamini yeye ni kiti au ni rais wa klabu, yeye si sehemu ya bodi ya wadhamini. Hata kama angekuwa sehemu ya bodi ya wadhamini, si mmoja wa walioshtakiwa.
Manake linakuja hili linamgusa injinia kwa sababu bodi ya wadhamini pia imeratibu mchakato wa mabadiliko mpaka kuipata hii katiba ya sasa ya 2020 ambayo imempitisha Rais Injinia Hersi. Sasa hapa ndo watu wanataka ufafanuzi.
Yani kwangu mimi huo ni mnyongoroto wa mbali sana, kwa sababu sidhani kama bodi ya wakurugenzi, bodi ya wadhamini ndio inayoitisha uchaguzi mkuu, sidhani.
Maanake hili
Na sidhani kama bodi ya wadhamini ndio inayoratibu mabadiliko ya katiba. Mimi kwa uelewa wangu tu wa kawaida, mkutano mkuu wa wanachama ndio unao kwanza unaowachagua wajumbe wa bodi ya wadhamini. Lakini mkutano mkuu wa chama ndio wenye mamlaka ya kurekebisha au kupitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba, na mkutano mkuu wa wanachama ndio unaochagua viongozi wa chama kwa mujibu wa katiba hiyo. Na bahati mbaya yangu ni kwamba sijawahi kuisoma katiba ya klabu ya Yanga, lakini kwa akili yangu kwa uelewa wangu wa haraka haraka ni kwamba mambo ya uchaguzi, mambo ya kubadilika kwa katiba nafikiri yako mbali sana na hukumu kwa uelewa wangu. Na kitu kingine kuhusiana na hizi hukumu za mahakama, lazima ziwe specific kwenye hilo subject tunayoongea. Kwa hiyo hii haijaongelea kuhusu mkutano mkuu, haijaongelea kuhusu bodi, kuhusu management, haijaongelea kuhusu secretariat, haijaongelea kuhusu chochote zaidi ya kuongelea kuhusu au wanachama wajumbe wa bodi ya
Katika kuteki action sasa, Yanga wanapaswa kufanya nini ili kupata suluhisho la hili?
Kitu cha kwanza ambacho of course hakionekani kwenye hii hukumu kwamba kama Yanga hawajafurahishwa na nachelea kutumia neno Yanga, yaani kama washtakiwa walioshtakiwa kwenye hili shauri ambao ni hao wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, bodi ya wadhamini, kwa maana wale watu watatu pamoja na bodi ya wadhamini yenyewe, au kama hawajaridhishwa na huu uamuzi, stahiki yao ya kwanza au haki yao ya kwanza ni kukata rufaa kuweza kupinga maamuzi haya. Sasa kwa hukumu kama ilivyokaa, huwezi kujua kama rufaa imekatwa na hiyo rufaa iko katika hatua gani, imesikilizwa, haijasikilizwa, imetolewa, imekuwaje. Kwa hiyo sisi tunadili na nyaraka moja ambayo ndio hii hapa tunajadili leo. Kwa hiyo haki yao ya kwanza ni kukata rufaa. Kwa hiyo whether wamekata rufaa hawajakata rufaa, hiyo mimi sijui. Na rufaa kama imesikilizwa au haijasikilizwa sijui, lakini hata kama imesikilizwa na kutolewa maamuzi, hatujui uamuzi wake uko namna gani. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, kukata rufaa. Lakini bado kama walikuwa hawajaridhika, kama uamuzi wenyewe, bado wangeweza kuomba marejeo mbele ya huyu aliyetoa maamuzi, huyu mheshimiwa hakimu. Lakini pia wangeweza kuomba kufanya mapitio kwa hakimu huyu, lakini kufanya marejeo pengine mahakama kuu kulingana na kama sababu za kufanya hivyo zingekuwa zinaeleza. Kwa hiyo kuna hivyo ambavyo vinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo huu sio ugomvi wa wanachama, pengine huu sio ugomvi wa klabu kama klabu, wala si ugomvi wa Yanga Sports Club kama taasisi, bali inaonekana kama huu ni ugomvi kati ya wanachama baadhi walioorodheshwa hapo dhidi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini.
Lina athari gani hili kwa FIFA kama hata Yanga wakienda kukata rufaa?
Naomba urudie.
Hili pia lina athari gani kwa sheria za FIFA kama Yanga nao wataenda kukata rufaa kwenye mahakama? Itakuwa tayari wameenda mahakamani?
Alini, hili swala sio la kimpira pase. Hili ni swala la kimadai. Walioshtakiwa ni watu binafsi ambao walikuwa wanashikilia nafasi kwenye bodi ya wadhamini, lakini bodi yenyewe ilivyo imeshtakiwa. Na haya ni mambo ya kitaasisi ndani ya taasisi, hayahusiani na uendeshaji wa mpira, ambayo kama ingekuwa inahusiana na mambo ya uendeshaji wa mpira basi CAF kwanza tungeanza kuihusisha TFF, labda CAF, lakini mpaka FIFA. Kwa hiyo kwa muktadha wa namna hii hukumu ilivyotengenezwa na kwa namna madai yalivyoletwa, haya siyo mambo ambayo yanapaswa kushughulikiwa na TFF, CAF wala FIFA wala CAF. Kwa hiyo nafikiri sidhani kama kuna alert yoyote ambayo inaweza ikatoka upande wa FIFA kuja kupiga rungu aidha kwa chama cha shirikisho la mpira ama kwa klabu ama kwa wanachama. Sioni kama inaelekea huko.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.